Mbele hakuna mkate mguu mbele ya chai. Ha, leo nimekuja niongee na clients wangu kidogo kuhusu hii garden yangu. Najua watu wengi wanatamani hii garden, wale wako Nairobi, wale wako Karen, wale wako Runda na hata sio hao, tuseme Kenya mzima wanamisi, wameona garden hata imewashtua sana hapa Ukambani. Kitu ya kwanza, by the way, ukiona hiyo garden yangu inakaa hivyo, hiyo nyasi tu venye imekaa imenikula millions of money ikiwa hivyo. Wacheni tu niwaambie leo, nyasi si kupea maji. Najua watu wengi wa Karen, wa Runda, wapi wapi wanasema nyasi ni kupea maji. Nyasi si kupea maji. Nyasi sasa, wacheni niwaambie leo, nyasi ni kumaintain. Maintenance ya nyasi ndio inakuanga ngumu. First thing, hapa kwangu kuna yule mtu nimeajiri ha, anashindanga hapa kila siku, kazi yake ni ya hiyo nyasi tu venye unaiona hivyo. Kuna tuseme ni last month hii nyasi yangu tuseme iko na like 30 days kabla nini before nini venye nilikata hii nyasi yangu, nilikata hata kila mtu akasema na hii nyasi kwani imekauka? Haikuwa imekauka. Nyasi venye nilikata ndio ishuti tena itokelezee vizuri, na ukiangalia hiyo nyasi venye iko, najua kuna watu wengi wanalalamika, wanasema wakipandiwa nyasi inakauka. The other side wakipandiwa nyasi inakuja inatokelezea ile nyasi mbaya. Before tuendelee, kuna mtu kama Prezzo Logistic Mouldings anafanya kazi mzuri, yaani yeye kazi yake ndio hii. Najua mimi mnanijua kama mzee wa molding. Lakini nimekuja hapa niwasaidie. Ukiangalia compound kama Ukambani imetokelezea hivyo, je, kama ningekuwa nimeenda kujenga pale Karen na pale kuna maji ama Runda, singekuwa hata imeshtua kila mtu. Kwa hivyo nataka kuelezea hivi watu wa Runda. Ha, ukipandiwa nyasi, before upandiwe nyasi, landscaper ule uko naye, tembea na yeye, uende kwanza wewe mwenyewe kagua nyasi. Kuna watu wengine wanapandia watu zile nyasi mbaya, na ukipandiwa nyasi mbaya unakaa kidogo, unaanza kuona nyasi yako ilikuwa imetokelezea vizuri, lakini kuna ile nyasi mbaya inakuja inakula hii nyasi mzuri. Ukiangalia hii nyasi yangu ni Arabic, na hii Arabica pale watu wanasemanga, watu wa landscaping wanasema Ukambani usipande ati Arabic, kuja upande Pemba. Hakuna kitu kama hiyo. Kila kitu ni bidii na kumaintain. Hata ukienda kununua gari, unajua gari ukinunua unapeleka service, unaiweka mafuta, ha? Unaangalia kila kitu, gari inaoshwa. Kwa hivyo hata nyasi, kwa hivyo si ati uende umepanda nyasi na unasema hiyo nyasi yangu tu itashika itatokelezea vizuri. Tafuta mtu, mi kama wale watu sahii nimewapandia nyasi, niko na watu 10 na nimewapandia nyasi, nimepanda Kitonga Garden Resort, nimepanda Karen, nimepanda Syokimau. Mi napitianga kwa hiyo nyasi nikiangalia, sisi ndio tuna maintain. Mi ukinitia nikikupandia nyasi yako, mimi sasa ndio nitakuwa mtu wa kukumaintainia nyasi yako. Sasa nakuja naangalia kama kuna kanyasi kanatokelezea kambaya, natoa. Nyasi mbaya pia unaweza enda kununua nyasi kama hii, upate umenunua nyasi mzuri kama mahali kule watu wamepanda, uende ununue ile nyasi mzuri, lakini ile mchanga umepanda nini umemwanga kwako ianze kutoa kale kanyasi, cause hiyo nyasi inakujanga tu inatoka na mchanga, na kama wewe si mjanja, hiyo nyasi itakula nyasi yako kabisa, na ndio naona watu wengi wamelalamika. Kwa hivyo inafaa mtu anajua hiyo nyasi kama Prezzo, anakuja anakuangalilia, yani garden yako na kumaintainia. Kama ukiangalia yangu, si mnaona venye imetokelezea vizuri, inakuja inakatwa vizuri, tunalainisha kila mahali, tunaweka fertilizer. Nyasi kama hii yangu mimi kwa wiki naipeanga maji tu mara tatu, Monday, Wednesday na Saturday, na ni hivyo tu, na naipeanga tu jioni. Lakini wewe uko pale asubuhi unawakisha sprinkler, jioni sprinkler, wewe saa zote tu ni kuendelea tu kulipa nini maji, bili inakuja juu bili inakuja mingi juu ya nyasi. Hapana, unaangalia nikikupandia nyasi kwa wiki ni mara tatu, maji tu naeka, na si lazima uhakishe sprinkler. Hata kama unatumia sprinkler ni mara tatu kwa wiki, na utakuwa unapata nyasi kama hii itakuwa green. Hebu tutembee kidogo, unaona venye nyasi imetokelezea. Si mliona tu hii nyasi nilikata juzi, hmm? Nyasi tulikata vizuri na ukiangalia iko sawa. Na hapa ni Ukambani. Kwa hivyo mlete kazi ya landscaping niwafanyie. Kwa hiyo unaona hii nyasi tena imekuwa ni sponge. Ha?
Ukiangalia nyasi yangu ni sponge, hata ukikanyanga hivi kiatu ina nini inapotea. Kwa hivyo saa hii nataka nipatie like 2 weeks. 2 weeks unaona sasa nini imeanza kushoot tena. Nitakuja sasa nipitishe tu mashini hapa juu. Ile tu nitakuwa naipea tu maji, fertilizer. Pia kuna dawa, kuna nyumba nilitumiwa jana, nilitumiwa pale Thika Greens. Ukiangalia nyasi imekuliwa kabisa. He, mwenyewe anauliza na mwenyewe aliona nikiadvertise hii yangu hapa nyumbani, akaniuliza kwani nyasi yako unaifanyia nini? Kuna zile ndawa, hii yangu kama kila Saturday inapigangwa ndawa, kila Saturday, Saturday, Saturday inaweza pigwa. Utapata kuna midudu kama katapila inakula nyasi inafanya ikauke, unapata kuna mchwa kule unakula nyasi ikauke, vitu kama hizo ndio kila Saturday inapigwa nini, inapigwa ndawa, kila Saturday inapigwa dawa, naipatia kama mwezi mmoja, nakuja sasa, nakuja na fertilizer. Ukiangalia saa hii venye imeshoot hivyo, nimetumia urea, nimetumia 777, nimetumia wina, lakini sasa kuna ile sasa fertilizer ya maji ndio tutaanza kuipiga baada ya mwezi mmoja. Kila baada ya mwezi mmoja tutakuwa nakuja tu na hiyo fertilizer ya maji napiga juu ya hiyo green. Unajua saa hii kuna jua, saa hii kuna jua juu sasa ya hiyo green itakuwa tu inakaa kama nini green. Na hii nyasi yangu ile time kuna jua, unaona saa hiyo inaanza nini ina shine, inatoa ile ka green, ina shine, ina shine, ina shine, ina shine na imetokelezea vizuri sana. Kwa hivyo mlete kazi tuwapandie nini. Hiyo ni Ukambani. Wakamba mko wapi? Hapa ni Ukambani. Na Wakamba usije ati kudanganywa na mtu ati ukipanda nyasi hata kwetu kuna jua. Kila mahali Kenya kuna jua. Kila kitu tu ni bidii na kumaintain. Usidanganywa na mtu ati akwambia usipande hii nyasi Ukambani. Kila kitu nimekuambia ni kumaintain. Na utafute kama ule mtu wa nini anakufanyia nini landscaping, akuwe tu mzee mzuri, atakufanyia kazi mzuri sana. Ukiangalia hii yangu kule kando nimeweka tumaua. Kuna tumaua sasa tunakuwa, hebu tutembee kidogo. Ha? Ukiangalia unaona hii yangu kuna tumaua tuko kule kando. Tunatoa tu tumaua vizuri, maua kama hivi. Unaona hiyo garden yangu iko na tumaua tu kando, very simple, tunaenda round. Na nitanunua sasa baiskeli, nitanunua baiskeli tatu, moja niweke kwa ile kona, ingine hapa katikati na ingine pale. Baiskeli tatu tu ni enough, isikuwe too complicated, isikuwe nini, isikuwe too busy cause kuna mataa. Ukiangalia kuna tumaua kama hivi, unaona kametoa karedi mzuri. Hii kitu ikienda ikikuwa kubwa ndio tutakuwa tunaanza kuitrim, tunaitrim tu vizuri. Kama hii inafungwa vizuri, ikikuwa kubwa tunaitrim. Miti kama hii unangojanga inaendaenda juu, ndio unaikata unaitrim vizuri, ndio inatokelezea vizuri. Kuna cypress, kuna nini, kuna lemon cypress. Hii imekataa huku Ukambani, na hii mti inapendwa na mchwa sana. Hii inapendwa na mchwa sana. Ukiona mtu amemaintain hii mti Ukambani, huyo ni mtu unafaa umheshimu. Hii mchwa unapenda hii mti sana, lakini hapa kwa Prezzo zote nimepanda hizi, nimepanda miti, kuna zingine kama hii. Unaona hii mti umeenda kabisa, hii inapita ichomoke ikienda juu. Kwa hivyo mlete, hebu tutembee hapa, tutembee this side niwaonyeshe. Kuna maua kama hizi, unaona venye nimechanganya. Kuna curve, ile ni curve nimejenga, imeenda juu, imeenda chini. Hii maua nangojea ifike hapa. Ikifika mahali kama hapa katikati, hii nitakuja sasa ni trim, nitaitrim vizuri cause imeenda curve na imeenda kuisha na curve. Nitaitrim tu vizuri, na ujue kuna mataa tumeweka huku ndani, kwa hivyo usiku ikiwakishwa itakuwa tu unaona maua tu ina shine na huko ndani. Na hiyo ni ile mambo tunafanya hapa Ukambani. Sasa tunaendelea painting. Ukiangalia kuna gazebo iko hapa. Hii ni gazebo ile iko hapo, unakaa hapo tu utakuwa unaangalia hiyo nyasi. Na kuna hizi slab, hizi slab zote kutoka kule mpaka kwa hiyo gazebo nini nitaweka hii tutatoa hizi nitatoa, nataka ni raise ikuwe juu, nyasi ikuwe chini, ni raise ikuja hapa juu, na itaandikwa nitakuja niandike Prezzo Logistic Garden. Hii itakuwa ni Prezzo Logistic Garden, mahali pazuri, hata ukiwa umekanyanga hapo unafurahia. Kuna ule mjaluo kazi yake ndio hiyo. Kwa hivyo mlete kazi ya landscaping, sijui mnangojea nini, lakini nimekuambia pia garden kama hii imecost a lot of money.
Kozi ni kama mtoto wangu wa pili. Eh? Ama mnasemanga bibi wa pili, huyu ni kama bibi wa pili, imekula pesa mingi sana, na tuko hapa Ukambani. Pale YouTube najiita Prezzo Logistic Moulding, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, website ni Prezzo Logistic Mouldings. Ofisi yangu iko pale Utawala. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Tukimbia hapo YouTube tuendelee na kusubscribe. Na kuna kitu nimeacha, hebu twende kidogo nionyeshe hawa clients wangu. Pia ukiangalia kuna maua zile nilikuwa nimepanda hapa. Hizo maua zilikuwa zina nini, zinatambaa hapa sana. Hizo nilitoa nikaweka maua, waonyeshe tu, nikaweka hizi tutu maua very simple. Unaona hizo maua nimeweka za hiyo garden, na mahali kuna nini, unaona hii red soil inakuja hapa juu juu ya rangi, tunarudi tunaweka pebble. Nitakuja hii red soil ni mingi, nitakuja nitoe kidogo kama inchi 6, nikuje niweke, nitaweka sand, nitaweka shanga nini, nitaweka changarawe pale, na nikuje niweke pebbles za white. Kozi kuna mataa huku kwa ukuta, kuna mataa huku chini, so hata kunyesha aje utapata hii red soil haiwezi kuja kuchafua hii rangi. Lakini rangi hapa sitaweka white, kuna ile rangi nitaweka hapa chini in case of hata kunyesha aje unapata rangi ishafuki. Pia kuna hiyo ya ukuta, pandi hapo juu, panda hapo juu. Unaona hizo maua nimeweka, muonyeshe tu hizo maua. Unaona hizo tu maua nimeweka, hizo colors, kuna white, kuna hii. So unapata nikiweka pebbles za white itakuwa imechomoka vizuri sana. Maua ndio hizi, unaona kuna hii this color, kuna this color, kuna hii, kuna hii, kuna hii, yani kuna white, yani unachanganya, kuna lemon cypress pale. Hizi tumezoea kuziona Mombasa. Kwa hivyo unapata hiyo flower bed imeingia vizuri, na hebu niambie tupaint hiyo ukuta ha? Na tukuje molding pale ni white, light grey, ukuje upatane na pebbles za white pale chini na hizo maua, na tukuje tumalizane na hii kitu. Kwa hivyo hata kila mtu atafutia nini, itakuwa inakufutia macho. Kwa hivyo leteni kazi tuwafanyie Prezzo Logistic Molding. Kitu ya kwanza vitu kama hizi hakuna haja nikuje nianze kuambia client mi nafanya kazi ya landscaping, mi nawaonyesha example na hapa kwangu ile kazi imefanyika hapa na ni Ukambani, na mnajua Ukambani maji inakuanga na shida, lakini mimi niko na maji ya kutosha, na ukiona hivyo kumekuja hivyo kumaanisha before baada tuseme miaka 2 hizi ni vitu zitakuwa zimeshuti, hata si lazima uzipee maji, itakuwa ni kutrim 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 kutrim, na ni kazi itakuwa imetoka vizuri. Kwa hivyo niitie kazi ya landscaping, niwe na kufanyia landscaping, nikufanyie molding na nikuje sasa nikufanyie maintenance ya hiyo landscaping yako. We kila kitu ni nikwambia nataka fertilizer hii, unanitumia pesa na kununulia na utakaa mahali pazuri. Mi nilishangaa kuona pale Thika nyasi ikikauka kabisa, na hapa tuko Ukambani na wako na maji fresh ya Kiambu na mimi niko hapa. Hey. Hey, inafaa mlete kazi tuwafanyie. Mi nashindwa, ukiona mtu anafanya kazi mzuri kama hivi, utaenda kutafuta nani mwingine? Wacheni nirudie namba yangu ya simu 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele. Thank you. Bye bye.